KT20.
Tuende katika dimba la CHAN hapo Morocco ilibandua nje mabingwa watetezi Senegal katika hatua ya nusu fainali na kujikatia tiketi ya fainali dhidi ya Madagascar siku ya Jumamosi. Hii hapa kauli ya kocha wa Atlas Lions.
I must also thank the president of the federation for the job that he is doing. And I think that tomorrow Morocco today, in every competition, he must be the first. And the game, it was not easy, like the other games against Senegal, a very good team, a very strong team with a lot of speed in the forward and a lot of good players and strong players in the defense. Very organized team. They know what they must do in offensive way and in defensive way. It was not easy game for sure. But I am very happy and very proud with the result. And now we're going to enjoy this night, the victory. And tomorrow we start to thinking seriously for the final.
Naam, ndio habari za michezo. Kwanza Amani, sikukuona kombe hili lilipokuja hapa Standard Group.
Naam.
Ulikuwa wapi?
Nilikuwepo ila tu shughuli zilikuwa zimenibana mahali pengine.
Niulize Manzu. Alafu unapiga pati timu kushamiri Madagascar na Morocco, maanake wote wamecheza na Kenya. Morocco alikuwa kundi la Kenya, Madagascar walibandua timu ya taifa Harambee Stars katika mkombo wa robo finali. Sijui unapiga pati timu gani kushamiri katika finali?
Wote ni mboga kwa Kenya, lakini nafikiri kwamba Morocco watachukua kombe hili.
Au sio?
Ndio.
Haya. Kila mwongozi vuta upande wake. Mwarabu nini?
Labda.
Mimi ni wako Hassan Juma. Nikumbushe mida ya saa 4 hadi saa 5 tutakuwa na makala ya CHAN 24 na wenzangu kina Robinson Okenye, Daniel Karoki, Cedric Msumba, Rogers Shtemi na Davis Mberia. Sijui nimesahau nani.
Nami ni Sam Amani, mwenzangu kwa lugha ishara amekuwa Merisha Witi. Siku mwema.
Shabash.